Gangana's Info Channel. Subscribe now.
Asante sana. Hii ni bahati kubwa sana kwetu sisi kukutana na mtaalamu wa masuala ya uchumi Dr. Len Kasoga kutokea Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Tukasema ni vizuri basi tupate angalau maneno mawili matatu tuweze kushare na wewe. Pengine akili yako inaweza ikabadilika ama msimamo unaweza ukawa kwenye sehemu sahihi zaidi kwa kile ambacho unachokiwaza. Dr., habari yako?
Nzuri, labda niseme tu kidogo kwamba nilikuwa niko Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, sasa hivi nipo pale Mwalimu Nyerere Academy, wanaanzisha program ya masters. Sasa ndio niko nao pale
Kwa hiyo uko chuo cha Kigamboni kile kwa ajili ya kwenda kuinua zaidi.
kuinua zaidi maana kule kuna wanafunzi hata walimu wengine wanakuwa hawaamini kwamba kile ni chuo, lakini nawaambia hivi, Watanzania ni hawa hawa, ni sisi hawa hawa. Hivyo ni vyuo, lakini Mtanzania wa pale akipigwa msasa mzuri hana tofauti na yule anayekuwa chuo kikuu cha Dar es Salaam au chuo kingine chochote, na wakitoka wanaihudumia Tanzania hii hii
Na hiyo pale ni kwa ajili ya kutoa viongozi walio bora zaidi.
kabisa kabisa. Na ni chuo ambacho kina jina la Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, kinaitwa Mwalimu Nyerere Memorial College Academy. Sasa mimi napokuwa pale ninasikishwa na kitu kimoja tu, mambo ya Nyerere pale hayafundishwi.
Sasa ndio inabidi ukayapeleke
Shauri nipo hapo ninapiga mdogo dogo, nikiona na wale wahusika wale wa juu wale, nasema lakini hapa hili jina mbona lipo tu kama nembo, inatakiwa sasa literemke. Na ndio changamoto zidi kuishi kupitia hiki chuo ambacho kina jina lake.
azidi kuishi. Sawa, tutazungumzia dhana ya maendeleo. Pesa si msingi wa maendeleo kwanza, lakini tuigusie hili la Mwalimu Nyerere. Awali hapa tulizungumza namna ulivyoishi na Mwalimu Nyerere, umewahi kukutana naye na alitaka kukutoa ama akakutoa kule Marekani ambapo ulikuwa unaishi mwanzo kuja nyumbani Tanzania. Hem, tupe ile safari ya kule, ulikuwa unafanya nini na kwa nini alikutoa, na ulipokuja nyumbani maisha yalikuwaje?
Naam, kule nilikuwa nimeajiriwa na state government au serikali ya jimbo la Michigan, na nilikuwa na nafasi kama senior economist, na sehemu yangu kubwa nilikuwa nimejikita katika kuchambua matatizo ya inaitwa utility industry, wanaotengeneza umeme, wanaotoa huduma za maji na kadhalika. Kwa hiyo mimi pale nilikuwa ninatoa analysis natoa uchambuzi kwamba labda kampuni fulani ina makosa ya aina fulani. Kwa hiyo ninapewa timu, naenda tunaichambua, wanajirekebisha na kadhalika.
Hiyo unakumbuka ni mwaka gani?
Mimi nilikuwa kule, nilifanya kazi kwa muda wa miaka 25 kule Marekani. Nikatoka mwaka 94. Kwenye state government nilikaa miaka 15. Kabla ya hapo nilifundisha kwenye vyuo kadhaa kule, ndio wakanivuta wakanipeleka kwenye state government.
Ulikutana vipi na Nyerere kule?
Mwalimu mimi nilimpenda kama kiongozi wa Afrika, kama kiongozi wa Tanzania. Niseme nilimuadmire tangu ninasoma primary. Safari ya kwanza kabisa kabisa kumuona baba yangu alikuwa anafundisha shule fulani kule Utimbaru, kule maeneo ya Tarime kule. Kwa hiyo mwalimu alikuwa mnakuja kuhutubia pale Tarime kueneza tano. Kwa hiyo babangu alikuwa anaongea sana na mzee mmoja anaitwa Werema Chambili kuhusiana na haya mambo ya uhuru. Na babangu alikuwa ni mwogaoga wa kujiunga kwenye chama. Na yule mzee Werema Chambili alikuwa maliza darasa la 4 tu, akawa anamwambia, bwana, huyu Nyerere ni mtu ana akili sana na kwa hakika ataikomboa nchi yetu. Ukijiunga naye nchi itakapokuwa huru, ninyi ndio mtakaopata nafasi. Baba yangu alikuwa mgumu sana.
Sasa siku hiyo mzee Chambili akamwambia baba, twende, nitahakikisha unaonana na Nyerere. Mimi nikasema hii nafasi na mimi sitaikosa. Kwa hiyo nilimfuata baba nyuma kwa nyuma. Anakwenda, mimi alikuwa na baiskeli. Mwishowe nikaona anakwenda spidi, nikapiga kelele, maana yake tumeshafika mbali kidogo.
Hela kuacha.
Akasema, wewe umekuja kufanya nini? Sasa nilikuwa nakusindikiza, lakini sasa naona unaniacha na huko kutakuwa na watu wengi. Kurudi kunirudisha nyumbani, akaona itakuwa ni hatari. Kwa hiyo tukaenda naye mpaka kwenye mkutano. Kwa hiyo kwa vile alikuwa mwalimu akapewa kukaa mbele kabisa ya jukwaa. Yaani jukwaa liko kule, lakini wasikilizaji huku mstari wa mbele, wazee kadhaa na yeye. Basi na mimi nikawa nimeketi naye pale. Sasa nilikuwa na hamu sana ya kumuona huyu Nyerere anafananaje. Kwa hiyo hatimaye akaingia pale jukwaani. Sasa nikashangaa, nikaona amevaa kama mwalimu. Kwa amevaa kaptura na stocking na shati jeupe.
Na hiyo walimu zamani walikuwa wanavaa hivyo.
Wanavaa hivyo. Lakini vivyo alikuwa ni mvutaji sana wa sigara. Sasa alipoingia alikuwa anavuta sigara moja baada ya nyingine. Sasa nikawa mimi namwangalia sana Nyerere huyu.
Nyerere
Nashangaa huyu ndio Nyerere ambaye yule mzee anayemuongelea. Nasema ndiye huyu. Basi walikuwa wamefuatana na Bibi Titi Mohamed, walikuwa wamefuatana na mzee mmoja anaitwa Barongo na wasemaji wengine, wakaongea. Walivyomaliza ndio sasa yeye akaanza kuongea. Hotuba nzima sikumbuki, lakini ninakumbuka maswali aliyoulizwa. Maanake katika hotuba alikuwa anaongelea uhuru, kwamba tutapata uhuru, tunapigania uhuru na kadhalika wakati huo. Sasa nadhani ilikuwa ni mwaka 55. Sasa baadaye mzee mmoja tuliokuwa tumekaa naye pale akaweka mkono kumuuliza swali. Akamuuliza, mambo yako yote uliyoongea ni mazuri, lakini hawa wazungu wametuletea wembe, wametuletea nguo, wametuletea sindano na vitu mbalimbali. Sasa tutakapopata huo uhuru, si wazungu wataondoka, hivi vitu tutavipataje? Sasa kilichonishangaza, Nyerere huyu akamuuliza yule mzee swali, wewe malkia wa Uingereza ni mwanamke, anatawala Uingereza, anajua kutengeneza wembe, anajua kutengeneza sindano, anajua kutengeneza hivyo vitu ulivyoniuliza maswali hayo. Yule mzee badala ya kumjibu akakaa chini. Basi mwalimu akamjibu akasema, mimi nachoongelea ni sisi kujitawala kama malkia anavyotawala Uingereza, na hatengenezi wembe wala sindano, lakini tutakapojitawala tutakuwa na viwanda vyetu vitatengeneza nyembe, sindano na vitu vingi tu na nguo na kadhalika. Basi watu wakapiga makofi. Sasa mimi nikasema kweli huyu, manake wazee wanauliza maswali, anauliza maswali wanashindwa kujibu, yeye anawajibu mpaka wanaridhika.
kubali kabisa.
Nikasema ya huyu mtu ni mwenyewe kweli, ndio Nyerere huyu.
Sawa, Marekani sasa mlikutana vipi?
Sasa Marekani, alipokuwa anakuja Marekani, hata nilipokuwa niko bado chuo, nilikuwa nawafahamisha, tulikuwa tunafahamishwa wanafunzi kwamba rais anakuja. Kwa hiyo wale wanaoweza kuja waje wakamuone. Kwa hiyo tulikuwa tunajikusanya tunakwenda, na baadaye tunakutana naye kama wanafunzi.
Na hapo tunasema rais anakuja, ilikuwa tayari nchi Tanganyika shapata uhuru.
Sasa imeshapata uhuru. Mimi nilikwenda kule mwaka 70. Kwa hiyo safari ya kwanza amekuja, alikuwa anakuja kuongea UN. Mimi nilikuwa kwenye chuo kimoja kinaitwa Stony Brook University kule Long Island. Kwa hiyo nilisindikizwa na mama mmoja anaitwa Dorothy Bannister ambaye alikuwa ni counselor. Basi wakapanga, huyo mtu wa maana sana huyo, lazima tukupeleke ukamuone. Wakagharimia hata sehemu nilipofikia. Tukaenda pale tukaonana naye. Alikuwa na kumbukumbu sana, maana alikuwa ni rafiki wa mjomba wangu anaitwa Selemani Kitundu. Sasa kulikuwa na mzee mmoja mlinzi wake anaitwa Bwimbo, Peter Bwimbo. Akasema huyu mtoto turudi naye huyu, maana nilikuwa na miaka 19 wakati huo.
Na hapo ulikuwa tayari ushakumbuka kwamba aliwahi kuja nyumbani kwenye mkutano ukahudhuria. Kwa hiyo kumbukumbu ile ulikuwa
Sikuelezea stori zote juu alikuwa akiwa na mkutano. Wakati mwingine kumwona safari ya pili, alikuwa na mkutano huko Ukerewe. Wakati huo ameshakuwa waziri mkuu, lakini amejiuzuru kujenga chama. Sasa sisi tulikuwa wanafunzi, mimi nilikuwa nasoma shule moja inaitwa Bukongo Middle School, na ilikuwa ni shule ambayo mnachaguliwa watu 45, lakini muwe na akili, na baadaye pale wanatoka labda watu 10 kwenda sekondari. Kwa hiyo alikuja kule Ukerewe vile vile, tulikwenda kwa mguu, nikakaa mbali, lakini nilimuona, nikasema yule nilimuona wakati ule, sasa yuko pale.
yaani wewe moyoni mwako ulikuwa unampenda tu Nyerere tu.
Ninamwadmire, nilikuwa yani alikuwa ni idol. Nilikuwa nasema huyu mtu ambaye kwanza alikuwa na ujasiri, lakini alikuwa na kitu kinaitwa humility. Sio mtu wa dharau dharau, mtu wa kuheshimu utu wa watu. Maana wale wazee wakati ule ukikaa nao walikuwa ndio wanajiweka makabuti yao, yani anavovaa anakuwa anajipaka mafuta fulani, ukikaa naye hivi unaona inatoka harufu fulani. Lakini alikuwa anakaa nao karibu kabisa, na nasikiliza vizuri, na wanajua huyu ni kijana wetu, huyu ni mwenzetu. Sasa hicho kitu kilikuwa kinanigusa sana. Nasema huyu mtu amesoma sana. Baba alikuwa ananiambia huyu amesoma sana, amesoma mpaka Uingereza, akiongea Kiingereza chake Waingereza wanakifurahia. Basi hicho yote hayo nilikuwa mimi yananigusa.
Gusa katika moyo.
Ninamwadmire, nasema huyu ni. Kwa hiyo nilifuatilia mambo yake mpaka alipofariki. Akaja kuwa ni kiongozi wa pekee kabisa katika Afrika, kiongozi aliyepigania harakati za ukombozi wa Afrika Kusini, Mozambiki, Zimbabwe, Angola, Namibia, hata Uchina huko walikuwa na mheshimu sana.
Nchi nyingi tu, nchi nyingi.
Kwa hiyo wakati wote akawa sasa mimi kwangu ndio icon, ndio kiongozi. Kuna jamaa mmoja sasa hivi yuko pale Mwalimu Nyerere Foundation, lakini nikiongea nasema una sentiment, nasema wewe hukumuelewa. Bana, mimi nilifuatilia mambo yake na nilikuwa nikikaa naye, alikuwa anatambua kwamba nimefurahi kukaa naye.
Kwa hiyo ile akakwambia turudi nyumbani.
Wakati sasa nilikuwa nimeshafanikiwa, nimepata kazi. Mimi nikawaambia marafiki zangu walikuwa wa Marekani weusi, mmoja anaitwa Richard, mwingine anaitwa Mariki Hodari. Nikamwambia twende mkamuone huyu mtu. Sababu huyo twende, tukaenda. Basi tulipofika kule wakasema bwana, unapokwenda kumuona yule uvae suti ya nguvu sana na kiatu cha nguvu. Basi tukakodi lemo na dereva. Tulipofika kule wakamwambia sasa huyu ndio ataanza kuteremka. Nilipoteremka yule dereva akatoa kofia yake akanipigia saluti. Kwa hiyo mlinzi wake Mkanzabi alikuwa pale, akashangaa akaanza kunipigia makofi. I say, siku hizi unafanya kazi gani? Nikamwambia si unaniona? Nikavuta tangu, unaniona? Umekuja kumuona mzee yupo hapo. Basi nikaenda nikamuona mzee. Basi tangu siku hiyo mzee akanibana, rudi. Akanipa miezi 6. Kweli nikarudi. Nilivyorudi nikaenda kwake nikaonana naye. Ndio akaniambia sasa bwana, wewe ni lazima ukae hapa uwaelewe hawa Watanzania, maana wewe lazima ufanye na hawa kazi. Kwa hiyo nilikuwa naongea naye, ananielezea mambo mengi na mpaka leo ninayafikiria, na ningependa kwa kweli niandike biography yake, maana nitaweka tinti yangu mwenyewe jinsi nilivyomuona na nilivyomuelewa.
Akakuweka wapi? Kitengo gani sasa?
Sasa nilivyorudi nimekaa naye, ananiuliza bwana, unataka kazi gani? Sasa ni mtu mkubwa, siwezi kumwambia wewe si umeniita, wewe ndio nipe kazi. Sasa nilikuwa sijajiandaa. Nikamwambia basi mimi nataka kufundisha chuo kikuu cha hiyo tu. Maana nilikuwa sijaishi hapa miaka karibu 25. Sasa sielewi maisha hapa ya wakati ule, nilikuwa nimepoteza touch kidogo. Sasa najua niko naye, kama nikiumba kidogo nitarudi nimwambie bana, ile kazi naona uniweke sehemu fulani. Basi nikaomba chuo kikuu, akaniambia, nikaenda kuonana na hayati Paul Bomani.
Pobomani akanipeleka kwa, nadhani alikuwa ni shemeji yake anaitwa Juma Mwapachu, alikuwa ni mkuu wa kanseli kule chuo. Nikaenda nikaona naye, akanipeleka tena kwa mama mmoja anaitwa Penina Mramaka. Ikawa wewe unakuja hapa, nilikuwa nimevalia suti yangu kama bado niko Marekani. Kwani huwezi kuja tu ka apply na hivi? Basi wakanipiga mikwara pale.
Mama Penina mwandishi,
Yeye mama Penina alikuwa ndio wakati huo ndio alikuwa mkuu wa uajiri.
lakini pia aliwahi kuandika vitabu.
Huyo huyo. Huyo huyo. Basi nikaona sasa siwezi kurudi tena kumwambia mwalimu kule bwana, kule naona nimeshapotea kwa sababu wala nisingeomba msaada wako. Basi nikakaa kaa kidogo, kaona ngoja tu nijaribu sehemu nyingine. Maanake hawa jamaa hawa tena kurudi kuwashtaki itakuwa shida.
Shida.
Nilivyoongea na mzee Pobomani akasema wale wana madhambi yao wale. Sasa wewe unaenda sijui umetumwa pale na mimi na mwalimu hawakutaki pale. Nikasema
Unaweza ukaona kama shushushu fulani hivi.
shushushu fulani hivi. Basi ndio nikapenya penya nikaingia IFM. Basi IFM napo nilifundisha pale. Sasa wale wakawa wananiona kama ni Marekani fulani amekuja. Manake na accent yangu ilikuwa bado ipo ipo na nini. Basi nikakaa pale kidogo, wakanipiga yani misukosuko ikawa haishi, hawataki hata niwe pale. Hatimaye tena ndio nikarudi tena University Dar es Salaam kufundisha pale.
Sawa, hiyo ni angalau tu safari fupi tu ya wewe Marekani na hapa Tanzania. Kuna mambo mengi sana, lakini kwa leo kutokana na muda huu tupate hii dhana ya maendeleo. Fedha si chanzo cha maendeleo. Wewe ni mtaalamu wa uchumi, umefundisha chuo cha fedha pale na watu wanatafuta fedha ili waendelee. Inakuwaje fedha si chanzo cha maendeleo?
Naam, nadhani kwamba mwalimu alipotoa hiyo kauli na vile vile akaielezea kwenye Azimio la Arusha ambalo sasa hivi watu wengi hawalisomi, lakini Azimio la Arusha ni kitabu kimoja kizuri sana chenye msingi mzuri sana ambapo ingefaa hata nchi ikarudi kwenye huo msingi ili iweze kujitegemea. Maana yake ni kwamba wananchi walio wengi hawana fedha. Wana fedha ya kuishi tu, hawana fedha ya kuwa na miradi wakafanya, wanasema kuwekeza, investment, wakawekeza wakafanya kitu. Hawana hizo hela wananchi walio 90% na zaidi. Kwa hiyo kinachoweza kumkwamua ni nguvu yake, akaitumia kimaarifa ili avute pesa. Pasa kama akishaanza anaweza sasa akapata pesa akawa na maendeleo. Ndio ilikuwa maana yake kwa Mwalimu, na ni maana ambayo mpaka leo inasimama. Watanzania walio wengi hawana fedha,
Ila matokeo ya kile unachokifanya ndo kitaleta fedha, ila hauwezi kuacha kufanya kwa sababu hauna fedha.
italeta fedha. Huwezi ukakaa ukaganda ukasema mpaka nitakapopata fedha ndo nifanye kitu fulani, hutafanya. Na hata Mwalimu mwenyewe alikuwa ananiambia alipoanzisha chama, wanachama walikuwa nadhani wanaingia kwa sumni, wakati huo ni senti 50. Sio kama senti 50 ya leo. Senti 50 ya leo haina thamani. Hela ya wakati ule ilikuwa na thamani. Kwa hiyo anasema kuna rafiki yake mmoja alikuapua kama shilingi 25,000 ya wakati ule. Sitamtaja manake watoto wake wapo na wajukuu zake watashangaa, kumbe baba alikuwa mkwapuaji. Walitaka wamfukuze kabisa kwenye chama, lakini akasema hapana. Wataka wamshtaki, wakasema hapana, tumweke tu pembeni. Baadaye alikuja hata akampa waziri huyo huyo jamaa aliyokuapua huyo. Sasa utaona hata alizokuapua zile hela hakuwa nazo kwa muda, zilikwisha. Ndio shauri ukwapuaji huu na mategemeo ya hela yanazaa vitu vibaya, kwa sababu unakuta watu wanaiba au wanafanya utapeli, wanafanya mambo mabaya, wengine wanajiuza, wanauza ili wapate hela. Kumbe hapana, wanatakiwa wawe wao ndio msingi wa maendeleo, utu wao, wanavyojiheshimu, wanavyoishi na wenzao, uwe ni msingi unawajenga kuweza kuweka mambo ambayo yatawagusa wengine kimaendeleo.
Ni fedha nayo ina nidhamu yake.
Ni kipi kinaweza ikafanywa fedha ikabaki kuwa katika himaya yako?
Kikubwa kama nilivyosema, na mimi nafundisha uchumi na watu tunasema capital. Capital ina maana nyingi, lakini tunasema kuna vitu vinne vya msingi. Kuna ardhi ambayo ni land, na kuna capital. Hii inakuwa ukiwa na vifaa vya kulima, jembe linaweza likawa ni capital, maana si utalima, mbegu ikawa capital, si utapanda. Kwa vitu vingi viko katika hii maana ya capital. Lakini vile vile kuna kitu kinaitwa entrepreneurship, ambayo ina maana kwamba we mwenyewe unakuwa enterprising. Una wazo lako, unasema nikizalisha kitu fulani nikakinadi kitauzika na nitapata fedha. Nikitengeneza kitu fulani watu wanahitaji huduma fulani, watakuja tu wenyewe kwa sababu wanahitaji huduma, wataleta fedha. Sasa hiyo dhana, huo uelewa ndio umepotea katika akili za watu wengi. Wanadhania maendeleo ni fedha. Kwa hiyo wakiiba basi wanaanza kufanya mambo ya ajabu ajabu. Hawapo tena katika maendeleo, wako katika mambo ya starehe, hawaingizi, wanatumia. Sasa kuelewa tofauti, kutofautisha hiyo fedha ya kutumia na fedha inayotumika ili kuingiza fedha, ndio vitu viwili vya muhimu hapo.
Shukrani sana Dokta.
Asante sana.
Bila shaka utakuwa umejifunza kitu. Asante kwa kuwa nasi.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.